Mfalme wa mawingu. Namwombea rais wetu Zakayo, the only East African king of the skies. Huyu sasa anakuwaga eagle, ako mawinguni. Rais wetu sasa hatahitaji kuvuta ngwai, anakuwaga tu high 24/7, ako height above sea level. Nakukabidhi mzee, wewe ni mtu wetu, lakini makosa ulifanya ni moja tu. Ulipeleka stori za jaba huko Ujerumani na unajua wako na truth detector, eh?
Niliwaambia mnikumbuke jameni.
Ili sisi sasa hapa hivi tumezoea kudanganywa danganywa, as long as wewe ni mtu wetu. Sisi hata tukilala njaa tuko sawa, simu ni za kukopa, sola ni za kukopa, gas ni ya kukopa, sisi tuko sawa, bora tu wewe ni mtu wetu. Lakini za Wajerumani mzae wanakuwaga rada. Anyway, lakini it is our own benefit kwa sababu hiyo loan ulienda kuchukua najua tutalipa in the next 100 years. Huku tumezoea hii mambo mzae, as long as wewe ni mtu wetu everything is good, eh? Na at the end of the day, east or west, home is always the best. Tumezoea tu hivyo mzae, lakini hata wewe itabidi sana nikupigie jioni unichanue. Uliwachocha aje ndio wakarada unawapima? Eh, mzae ni janje.
I wonder.
Ulikuwa unawaambia aje sasa uko single ama rada ni gani? Uliwachapia wewe ni under 18 like. Unajua ndio wazungu wajue there is something uliwachocha kubwa sana.
Na nilikuwa nimewaua.
Na ni machache naomba na kuamini kwamba mzae all the best. JKIA muuza otherwise sasa sisi penye tuko hata ndege hatujaipanda. The only thing tunapanda ni mbegu.
Haki ya Mungu nimebambukani.
Wewe ni mtu wetu. Amen. Amen.